Ni mchezo wa kupimana nguvu, mchezo wa kujaribu silaha pande zote mbili, mchezo wa kujaribu wachezaji wako katika kiwango gani, timu ziko katika kiwango gani kuelekea kampeni ya Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara msimu ujao mwaka 2020-21. Na hawa ni mashabiki ambao wamejidokeza hapa katika kuhakikisha kwamba hawapitwi na mchezo huu. Ya kocha wa Azam FC Aristica Cioaba yuko hapa na Bahati Vivie pale msaidizi wake na benchi la ufundi kwa ujumla kuangalia vijana wao wako vipi, wako katika hali gani kuelekea ile vita ya ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara. Gabriel Charles tayari ameruhusu mchezo kuanza. Karibu sana mchezo wa kirafiki kutoka Azam Complex dimba hili. Hapa tutazame dakika 90, timu zote mbili zikiangalia, je, maingizo mapya ambayo wameyaleta yako vile ambavyo wanataka yawe. Mimi ni Gwalugano Richard Mwaka Lobo, niko na Michael Johnson Nguli.
Na bila shaka ni mchezo wa pima kikosi ama ubora ule wa kikosi kwa vikosi vyote viwili. KMC hawakuwa na msimu mzuri uliopita Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2020-21 ambao unatarajiwa kuanza hivi karibuni mwezi Septemba.
Awesu Ali Awesu. Haya, wanatengeneza nafasi Azam, nua mpira unakuwa ni mwingi. Fanya jaribio lile ni Never Tigere kwa na ujaza mpira ule
Kwa nafasi nzuri, lakini pengine lengo lilikuwa zuri, zimesajili kwa kiasi kikubwa ama kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kila timu inakuwa na umakini huku ikihofia kwamba unaweza ukafanya makosa ya haraka haraka ukaruhusu goli mapema.
bila shaka. Ayubu Ruben Lianga switch pembeni kule kumtafuta Never Tigere. Neva anajaribu cheza Rahimu Abdalla Shehe. Haya, bado KMC wanajiondoa katika eneo la hatari. Mwamuzi anasema ni foul line 2. Daudi Kanutazama ilivyokuwa hiyo. Tigere alijaribu mkwaju ule
Na hii ni tahadhari pia kwa mabeki. Ukiangalia Never Tigere amepiga katika eneo ambalo hakuna mchezaji ambaye wa KMC ambaye alikuwa akifikiri kwamba angeweza kupiga. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa anatakiwa kumwangalia kwa ukaribu zaidi.
tafuta, lakini haya imeshindikana kufika kwa Ali Niozima, na wanaanza sasa KMC. Hassan Salum Kabunda, Hassan Salum Kabunda against Bruce Kangwa. Haya, anaiacha kwa Israel Mwenda, najazwa kule lakini hakuna mtu. Haya, anapanchi. Haya, Shaban Kisu sasa, Robert Kisu ametoka lango, ameenda kusaidia kuzuia ile pressure. Never Tigere anajaza katikati huku, lakini inaondoshwa bado. Neva anaipokea Never Tigere. Neva anaijaza katikati huku, lakini bado haya, anagongana wako wao, ondosha KMC.
Changamoto ambazo wako nazo walimu wa pande zote mbili ni kuziunganisha hizi timu, kwa maana ya kuifanya timu kucheza kitimu,
Bila shaka haya, nafasi pengine kwa KMC wanaweza kafanya jambo hapa. Haya, kwenda anaanzisha, anachonga katikati kule, nini, mpira unapita mzima mzima, mpira unapita mzima mzima. Nico Akirwa dada alikuwa anajaribu kufanya majambo ili aingie kwenye 18 ya KMC. Tazama ilivyokuwa, lakini Andrew Vincent Dante akafanya kile ambacho kiko ndani ya uwezo wake kuhakikisha kwamba Nico Akirwa wa dada haingii katika eneo lao la 18, lakini kilichotokea ni foul.
na ni dhahiri kabisa kwa sababu hakuugusa mpira, kitu ambacho kinatafsiri kuwa ndivyo sivyo. Alitakiwa kuanza kugusa mpira kwanza ndipo ambako yaende mambo mengine, lakini hakuugusa ule mpira, kitu ambacho moja kwa moja ni faulo.
Never Tigere yuko pale, Neva anaichonga, wanapishana nayo. Ayubu Ruben Lianga amepishana nayo. Haya, cheza KMC, Hassan Salum Kabunda cheza nyuma na haya, anapambanishwa ndani. Salum Kabunda anaibroke kwa Grey Morris, lakini bado anayo KMC, anaichopa kata kofi kule, lakini inakuwa ni juu juu. Never Tigere mesita sita tu pale, lakini haya, Simchimba anamwachia Mudathiri. Haya, alikuwa ameachiwa, amesetiwa na Simchimba, kwa ni ghafla bin vu, lakini vipimo Vimezidi, inakuwa ni goal kick. Tazama jinsi ambavyo ilikuwa, Simchimba akaitenga, Mudathiri akaenda nayo mazima. Mwenda haya, Kapalata, Kapalata ni goal kick. Jaribu Kapalata, kuna kama yaliyomo yamo.
Hiyo ni Kenny Ali Mwambungu bila shaka, na Kenny Ali Mwambungu
Alikuwa ni Ken Ali Mwambungu. Hassan haya, cheza pembeni huku kwa Ken Ali Mwambungu. Haya, lakini anainasa Wakilwa dada na anaosha Sebo Ali Niyonzima, shachomesha Liliant Lusajo, Liliant nakaa vizuri. Robert Mapigano, David Kisu, ni mambo ya kawaida kwa Liliant Lusajo.
kwa nafasi nzuri sana ambayo Lilan Lusajo ameipata, isipokuwa golikipa naye pia alikuwa amekaa sehemu sahihi kwa wakati sahihi.
Tazama Bruce Kangwa, Ali Niyonzima, haya anachomesha, lakini bado ashapoteza mpira. Haya, wanaanza KMC, Kabunda anapenyeza. Haya, nini utafanya KMC? Nafasi kwa KMC, mtu alikuwa amejenga kibanda bila shaka. Haya, Mudathiri mpira namba Ruben Ayubu Lianga, Mudathiri. Haya, katika nafasi Azam, Mudathiri, nafasi leo anaipoteza Azam. Flow nzuri, lakini anaipoteza ile nafasi Andrea Simchimba. Tazama ilivyokuwa,
Hii ndio nafasi yenyewe pia. Ukiangalia Mudathiri alikuwa anahitaji kufunga mwenyewe, isipokuwa si mchezaji ambaye anafunga mara kwa mara,
anacheza na Ali Ramadhani Oviedo. Ali Ramadhan Oviedo anaileta katikati huku kutafuta mtu. Haya, Lusajo. Haya, nafasi kwa KMC, wanafanya nini? Ile ile inakuwa ni goal kick, nafasi nyingine ambayo wanajaribu kuitengeneza KMC, lakini kwa namna moja ama nyingine, pengine mahesabu ama macho ya kuona nani yuko wapi ili tufanye jambo inakuwa ni ngumu. Tazama ilivyokuwa nguli,
na inaonekana kabisa kwamba ilikuwa sehemu nzuri, lakini Abdul Hilal
bila shaka kwa namna ambavyo aliukunjua mguu ule, lakini imeshindikana. Haya, Neva Tigere, Neva Ali Niyonzima, Neva na kokota bado, Neva anaituliza kwa madaha na uhakika mkubwa Rahimu Abdallah Shehe. Awesu Ali Awesu, Mudathiri, Mudathiri anafinya mtu, anamtisha. Haya, Awesu Ali Awesu anafanya nini? Anawekwa chini. Mwamuzi Gabriel Chazi anasema weka hapo. Umemcheza mtu, hujacheza mpira. Cholo cholo hivi ingeweza kulitaja. Ama Neva Tigere wanaweka sawa ukuta pale ili aruhusu mpira kupigwa ule. Wote wamebendi. Agrey Morris, haya Ali anapita Tigere, lakini anagonga kwenye ukuta. Neva Tigere bado. Neva Tigere anacheza na Awesu Ali Awesu, yuko chini, anainuliwa na Awesu Ali Awesu. Fair play, shangwe linasikika. Anasogea pale Hassan Kapalata anautenga mpira. Tazama ilivyokuwa hii. Mambo, tutazame hii. Israel Mwenda anajivuta, lakini nagonga ukuta nao. Israel Mwenda. Haya, nini kitafanyika? Kapalata. Mpaka sasa tujashuhudia kadi ya njano wala nyekundu. Mambo ni burudani kabisa. Mwamuzi Gabriel Charles anapuliza kipyenga kuashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika kutoka uwanja wa Azam Complex hapa, mchezo wa kirafiki kati ya Azam FC na KMC bila timu yoyote kupachika bao. Kipindi cha kwanza magoli ni bila kwa bila, shot on target 3-2, shots off target ni 4-5, kona 4-1, faulo ni 9-7, offside 0-1, yellow card bila bila, hakuna huku wala huku, red card pia ni 0-0, na umiliki wa kandanda ball possession ni asilimia 53 kwa asilimia 47.
Na tayari amekwisha puliza kipyenga. Kandanda limeanza, vijana wa KMC wakiwa wanamiliki silaha katika kuhakikisha kwamba wanakuwa salama. Azam 0 KMC 0, dakika 45 za kipindi cha pili. Karibu sana kutoka Chamazi, Dar es Salaam. Haya, KMC sasa wanatengeneza njia kwenda kufanya mashambulizi. Cheza pembeni kwa Bruce Kangwa, Idi Selemani, Idi Nado, Idi Selemani, Idi Nado anamwachia Mudathiri. Haya, katika nafasi Chirwa, lakini anapotezwa na ulinzi makini. Haya, Mudathiri!
Ana watu ambao anataka wacheze hivi, anataka timu iwe hivi. Kwa hiyo ndio maana unaona pia kuna baadhi ya watu wameingia ambao kimsingi wao wako kikosi cha kwanza,
Haya, Mudathiri haya anaisambaza pembeni kwa Nico Akirwa, dada anarudisha ndani, lakini wanajiokoa KMC. Awesu Ali Awesu anajaza kona ile. Haya, nini yuko chini pale mlinda lango wa
lakini ukiangalia ni wenyewe ambao waligongana, hakukuwa na mtu yoyote, mchezaji yoyote wa Azam FC ambaye alihusika na ile.
KMC. Tazama ilivyokuwa hiyo, ilikuwa kama amepigwa mtama wakati anatembea, miguu imeegeshwa ya wachezaji wake, chonga kule, lakini Azam wanainasa. Haya, KMC sasa wanatengeneza njia. KMC jaribio zuri, Vatus Dismas anaichonga kwa mtu pale. Obrey Chola Chirwa, Obrey Chola Chirwa, Obrey anajipoteza poteza, Obrey, Obrey, tazama ilivyokuwa.
Ni hesabu tu pale zimekataa, lakini alichofanya kufanya ni kujaribu kufunga mwenyewe,
Novatus Dismas, Idi Selemani Nado, jaza huku katikati. Haya, Chola Obrey atafanya nini? Haya, nafasi kwa Idi Selemani Nado, wanapotana wako KMC, lakini wanaondoa. Anamwambia Gabriel Chazi hapana hapo. Haya, Mvuyekure, Mohamed Samata, Robert Mapigano, David Kisu, Ismail Gambo, Emmanuel Mvuyekure naichonga katikati kule, nafasi kwa KMC.
lakini bado matumizi ya kona yamekuwa si mazuri.
Novatus Dismas anacheza kona hiyo. Haya, amefanywa diving lakini inakataliwa. Idi Selemani Nado sasa bado nayo. Haya, mpira una mwenyewe. Haya, umetua miguuni mwa KMC, wanaondoka KMC. Bryson jaza katikati kule, nafasi kwa KMC, lakini kichwa fyongo kinacheza, ni kama aliegesha kichwa tu mpira udunde basi. Anza haraka haraka hapa na Mohamed Samata. Masumbuko, Masumbuko, Masumbuko anakwenda. Haya, Salim Aye anafanya nini? Amemwachia mtu chini kule, bado ni hatari. Nini kitatokea dakika hizi za lala salama? Tazama hii. Haya, Mohamed Samata anapishana nayo. Safari sasa hii wanaanza Azam. Haya, Obrey anagonga kisigino, nafasi kwa Dube. Prince Mpumelelo Dube anafunga goli lake la kwanza tangu ajiunge na Azam FC. Prince Mpumelelo Dube, shangwe linakuja kwa mashabiki wa Azam hapa. Obrey Chola Chirwa anamgonga Helfin, anasema ulifanya vizuri. Tazama ilivyokuwa hiyo chora. Obrey Chirwa akagonga kisigino. Prince Mpumelelo Dube haihusiani kabisa na Lucky Dube hii. Huyu ni Prince Mpumelelo Dube. Tazama ilivyokuwa huo. What a finish!
Moja kati ya assist nzuri kabisa ambayo Chirwa ametoa, alichokifanya Obrey Chirwa, mabeki wote watatu wote walikuwa wakimwangalia yeye wakifikiri yeye pengine ndio angeweza kufunga ile goli, lakini baada ya kutoa ile pasi Prince Dube akajikuta yuko mwenyewe tu.
Haya ni mazingira ya goli yalivyotokea. Prince alianzisha akacheza na Chirwa, Chirwa naye akaigonga kumwachia Prince. Prince akasema isiwe tabu.
Hiki ndicho ambacho kimenitoa Zimbabwe mpaka hapa jijini Dar es Salaam.
Na ukiangalia marking ya KMC, angalia pia hata mwalimu anapiga kelele akionyesha kwamba wanafanya uzembe.
Jaribio lakini inakuwa ni Robert David Kisu, Frankie Domayo, switch pembeni kule, tafuta Lukinda, na mpira umekwisha. Dakika 90 za mchezo wa kirafiki kutoka Chamazi Complex hapa zimemalizika. Azam akiibuka kifua mbele kwa kujipatia bao moja. Hizi ni takwimu katika dakika 45 za kipindi cha pili, goli moja kwa Azam. KMC hajapata kitu. Shot on target 7-3, shot off target 9-11, kona 6-4, faulo 21-15, offside hakuna, lakini kwa KMC 2 yellow card 1-1, red card hakuna pande zote mbili. Ball possession ni asilimia 56 kwa 44.